Karibu sana katika channel yako hii ya Asham TZ YouTube online channel. Kama bado hujasubscribe, basi subscribe, pia bonyeza alama ya kengele wa kwanza kupata habari zetu pale tunapoziposti. Tukupeni siri moja, Dar es Salaam Young Africans wana mpango mkakati wa asili ambaye huu mpango unaweza ukawashtua watu wengi zaidi. Inasemekana kuwa za ndani kabisa Dar es Salaam Young Africans imepata mdhamini anaweka pesa kubwa zaidi. Yaani anaweka pesa kubwa ambaye inawezekana pengine katika barani Afrika, katika vilabu vya kudhaminiwa na baadhi ya wadhamini mbalimbali, yeye anawezekana akawa watatu, yani anaweza kampita Al Ahly na Mamelodi, kwa sababu Mamelodi na Al Ahly ndio vilabu ambaye vinadhaminiwa na wadhamini ambao wanapita zaidi ya bilioni 50, mikataba ambayo ni zaidi ya bilioni 50 yani. Lakini mdhamini mkuu wa Yanga inawezekana akapia pesa kubwa zaidi, na hizo za ndani, yani hizo za ndani Dar es Salaam Young Africans inaweza kupata mdhamini mkubwa zaidi. Na kivipi? Wakipata mdhamini mkubwa, ile nembo ya SportPesa, kwa sababu SportPesa amechukua muda mrefu kidogo, ile nembo SportPesa inawezekana isikae mbele, akabakia kutoa pesa yake ile, lakini akakaa nyuma na akampisha. Kwa sababu gani? Anampisha mdhamini mkuu, akae mbele, yeye anaweza akaa nyuma kwa maelewano. Lakini Yanga ina mkakati wa siri na inapata mdhamini mkubwa ambaye mdhamini huu anaweza akatikisa mpaka Dar es Salaam Young Africans ikafananishwa na vilabu vikubwa zaidi na malengo makubwa zaidi. Na tutaona msimu tupo hapa, utaona msimu ukimalizika Dar es Salaam Young Africans hii tukio ambalo wataenda kulifanya la mdhamini huu wenyewe mtahadisia, lakini wana mpango hawa jamaa. Ndio maana sasa hivi Engineer Hersi Said anafanya mikakati yake kwa siri sana, kwa sababu anajua sasa hivi soka la Tanzania tayari imeingia kwenye competition kubwa baina ya vilabu hivi viwili, ingawa Azam anaingia kidogo, lakini sasa hivi ili ushindane katika soko la nani, soka la Bongo lazima uwekeze vizuri, kwa sababu vilabu vina ubora mkubwa, quality kubwa, na hivyo ameamua kutafuta mdhamini ambaye mkubwa atakayewekeza, atakayapa donge nono ambalo linaweza kuwafaa wao kwa usajili na kuendesha bajeti ya mwaka mzima. Hiyo inaweza ikapelekea klabu kufanya vizuri. Kwa ajili gani? Wachezaji wanakuwa wanacheza hawana stress, hawana mawazo ya mshahara, hawana mawazo ya usafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, chakula bora, kila mtu analipa stahiki zake kwa wakati mwafaka, bonus zitakuwa nyingi. Kwa maana hiyo wataperform katika performance ya high level au top level, na watafanikiwa kusajili usajili bora zaidi, wasajili wakubwa zaidi na wachezaji wakubwa zaidi, maana yake wanaweza kashindana katika top level. Hiyo ikapelekea klabu ikafanya vizuri zaidi. Shika hii, mimi nakwambia kuanzia leo fuatilia sana, na utagundua siku moja baada ya ligi kumalizika utasikia wanaokuja na Yanga, lakini na ndani kuna za ndani kabisa kuna mkakati wa asili ambaye kuna mdhamini ambaye mkubwa zaidi wao, na hiyo imekuja mara baada ya Simba kutisha kuleta tishio kuchukua mdhamini mkubwa zaidi, kwa sababu wanaona kabisa kuna kuelekea Simba anavyowekeza na jinsi na performance yake hii, basi inaweza ikasababisha akawa mkubwa au giant zaidi kupita wao, na wao kwa hilo hawataki, watakaendelea kudominate soko la Tanzania na wajaribu kutake overtake soka na pamoja na soko la Afrika. Wao wanataka ukizungumzia Afrika utaje Dar es Salaam Africans, ukizungumzia Tanzania utaje Dar es Salaam Africans. Na huo mkakati unatakiwa uanze punde tu mara baada ya ligi kuisha, utasikia watakuja macho Yanga, utaniambia.